Miaka kama miwili iliyopita kulikuwa na bonge la bifu baina ya Diamond Platnumz pamoja na mtangazaji aliyekuwa wa kipindi cha Mahaba huko Clouds, Diva the Boss. Sasa ugomvi ule bwana ulipelekea maneno mengi sana. Diamond Platnumz aliweza kuropoka vitu vingi, na moja kati ya ugomvi ambao ulifanyikaga hapo Clouds baina ya Diamond pamoja na Diva ni Diva kumwambia, I mean Diamond kumwambia Diva kwamba unanidharau kwa sababu sijakukaza. Kwa hiyo Diva bwana na yeye akawa anafanya tashtiti nyingi sana, anamchamba Diamond kwenye Instagram, lakini kubwa kuliko ni kwamba alikuwa yuko Bennett sana na Kiba, na Kiba pia inasemekana alishawahi kudate naye, lakini pia siku za hivi karibuni akawa yuko Team Konde Gang, yani alikuwa anazungumza sana, anawatetea sana wakina Harmonize na nini. Lakini sasa siku za hivi karibuni bwana ameonekana Diva the Boss kuweza kujirudisha rudisha hivi kwa bosi Diamond Platnumz, wenyewe wanamuita rais wa Wasafi. So Diva ameonekana kumtetea sana Diamond, ameonekana kumposti, ameonekana kumsifia, hata katika kumwombea kura za BET amekuwa mstari wa mbele na amempa kipaumbele. Watu wakawa wanajiuliza what's happening, what's going on behind these two people. Lakini sasa kilichokuja ku happen, ukweli umeshajulikana, mambo yameshawekwa wazi, mambo yako uwanjani jamani. Pamoja na kusemekana kwamba Diamond yuko karibu kuoa, na watu wakawa wanadhani kwamba huenda Diva the Boss ana date na Diamond Platnumz. Hizi mambo zilianzaga kuongelewa tangu kipindi ambacho Diva na Diamond wanagombana, watu wakawa wanasema kwamba watu wamedate na sasa hivi wameachana, lakini Diamond akaung'oaga huu mzizi wa fitna kwa kusema kwamba Diva, ningekukaza usingenidharau. Lakini sasa hivi issue iliyopo ni kwamba Diamond ameamua kumchukua Diva mazima mazima, yani unajua amemkalisha, amemweka chini, amemweka ndani, anamng'arisha. Nina maana kwamba Diamond Platnumz ameamua kuingia mkataba na Diva the Boss na kufanya kile kipindi cha Mahaba ambacho alikuwa akikifanya kule Clouds kimehamia sasa Wasafi rasmi, na hii kitu ambayo imetokea siku ya jana imeshangaza watu sana kwa sababu Diamond na Diva walikuwa ni simba na I mean, simba na swala, yani hawapatani kabisa. Lakini ghafla tu from nowhere tunaona Diamond ameamua kumuita Diva, ameamua kumpa mkataba na kufanya kazi. Diva mwenyewe anasema kwamba aliyemtafuta yeye ni Diamond mwenyewe na amemwambia kwamba anahitaji afanye kazi na yeye. Alipomuuliza unataka shilingi ngapi, Diva akataja mshahara mara tatu zaidi aliyokuwa akiupata huko alikotoka. Lakini pia amesema alikuwa anahitaji na gari. Kwa hiyo alivyoshuka tu hapo hapo chini akakuta gari. Unajua bana, sometimes Wasafi waga waaminiki. Hayo ni maneno ya mashabiki ambao wamekuwa wakitoka kwenye comments kwamba Wasafi waga waaminiki. Unaweza kukuta Diva amepangwa tu azungumze vitu vikubwa kama hivyo ili aweze kuumiza watu roho, lakini kiukweli, kiuhalisia na kimsingi ni kwamba hakuna mshahara wa mara tatu uliowekwa kwa Diva wala kukuta gari hapo chini. Huenda ikawa ni propaganda, huenda ikawa ni kweli, who knows, nobody know. Kwa hiyo habari ndio hiyo, hayo ndio maneno aliyosema Diva. We don't know if it's real or not. Lakini tunachokijua ni kwamba Diva sasa hivi yuko Wasafi akiwa anatangaza kipindi cha Mahaba. So kama wewe ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri na ni mpenzi wa vipindi vya Mahaba, unaweza ukaenda kusikiliza kipindi cha Diva Wasafi FM kuanzia saa 3 mpaka saa 4 usiku. Hiyo ni kila siku. So enjoy the life. Mimi naitwa Angel V, follow hivyo katika ukurasa wangu wa Instagram angel__v, lakini pia napatikana Mkojani TV ambapo kule utapata interview mbalimbali za masuperstar. Mimi nikuja kitu wakati mwema. Bye bye.